Mimi nakuhakikishia Mungu ana uwezo wa kukutanisha na watu wa maana, lakini umepanda nini mwanzoni? Mwanzoni umepanda nini? Toka hapa nenda sehemu jifungie na kueleza vitu ambavyo mimi vimenisaidia. I had a tendency, namaliza kazi Ijumaa kama mwalimu, natoka Top Stars pale ile inayopita pale, naenda nyumbani, niko na huyu dogo pale Bright kadogo hivi kama miaka 2 na kalea nyumbani, na kakabidhi kwa mama mmoja, nampa hela antunzie. Mimi naenda mlimani Bat Camp, nakaa huko Ijumaa, Jumamosi, Jumapili asubuhi ndo nashuka na pepesuka, sijala. Nakula bodaboda pale mjini, inaleta maeneo magorofani pale, naoga, naingia kanisani. Nakula prophecy ya mtu kutokea Kongo, ananiambia you will never be ordinary. Yaani matendo uliyofanya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tuseme tu ni Jumamosi, ni Jumamosi nzima hii kujitenga katika mamia ya watu, nabii atokee Kongo anakuja anasema wewe, you will never be ordinary in this country. Wale wengine wako hapo wana masuti, I'm a very small boy, sina hata nguo nzuri inayovutia, lakini because I had that hunger, nilikuwa na ile kiu na Mungu. Muda aliotenga ule mlimani, ajenda yangu ilikuwa ni moja tu: Baba, katika jina la Yesu, I have refused to read you only in the word. I want to see you physically kwenye matendo. Nimesoma unainua, nataka nione. Nimesoma unaponya, nataka nione. Kuna mambo vitu niliwasimuliaga hapa, hizi ni story. Imagine rafiki yangu yule pale, Juma yule pale, ndio aliyeshuhudia, akaniambia ukiomba umeme ukirudi bana nakupa zawadi ya tairi yule pale. Mlikuwa na mnahisi kama nawasimulia kama hadithi. Hiyo mimi hiyo courage naipata wapi? I had a time with God. Nilikuwa na muda na Mungu somewhere. So na wewe ukitenga muda ukiambia Baba, katika jina la Yesu, nakataa kwa wakaenda pale kazini. Nikiingia mimi maamuzi yasifanyike mpaka na mimi nimeshiriki. Unatokaje kwenye ofisi? Unaonewaje? Unafukuzwa kazi wewe? Kuna mtu alikuwa naye wiki. Kuna mtu alikuwa naye wiki, sijui ni nani. Sio yuko katikati yetu hapa. Mtumishi mmoja akanifuata akaniambia, kwa nini wewe uko hai mpaka leo? Yaani anashangaa, wewe uko hai mpaka, kwa nini uko hai mpaka leo? Kwa nini uko hai mpaka leo? Mimi nashangaa, unakuwaje hai? Nilikuwa na jibu moja tu. Zaburi ya ngapi? 127. Ili mradi atanistiri nini? Bandani mwake siku ya mabaya. So nimestiriwa pale kwenye banda. Wadhani mimi ni mwema kuliko watu wengine? Wadhani hawanioni? No, Mungu amenistiri kwa sababu kuna kitu nimepanda. Umepanda nini mtumishi? Ukiomba usipayuke, Baba katika jina la Yesu, Bwana naomba unitende. Sio kama ni mbaya, ni nzuri, ila kuna dimension ukifika, you don't speak like that. There is a melody. There is what? Melody. Kuna melody. Kuna melody unaongea na Baba, mnaelewana nyewe wenyewe. Baba, katika jina la Yesu, nimekataa kuwa mtu wa kawaida. Najua unao watumishi wengi Tanzania, lakini Mungu mimi natamani nitumie kwa utofauti. Najua unao wadada wengi, najua unao mabinti wengi Tanzania, lakini Mungu naomba nifanye mimi ni wa tofauti. Najua wapo wengi watakaolewa mwaka huu, lakini Mungu naomba mimi nifanye kwa tofauti. Ai, ni unaongea na Mungu, hufoki. Amen. Nani binti hapa amekuomba ili ombi? Baba, neno lako linasema mali, fedha na nyumba mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwema mtu hupewa na nani? Na Bwana, si ndio? Baba, naomba nifanye mimi kuwa mke mwema. Nani aliyekuomba hilo ombi? Imagine kodi kabisa. Bila sema mali, fedha na nyumba mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. So kuna mke mwema somewhere. Kwa nini usiombe wewe mke mwema? Baba, katika jina la Yesu, akiwepo mwanaume yoyote kwenye mkoa wowote akiomba mke mwema, popote alipo, mlocate yeye Bwana. Mlocate kwangu. Hilo ni prayer. Mdada umekaa nao umetulia, ni kodi unakula mwezi mzima. Kumbuka mwezi wa kwanza ni mwezi wa kupanda. Panda hayo. Tuone kama mwezi wa 9 unafika, hatujatangaziwa tarehe ya ndoa. Mlimuona Vero juzi hapa, nilimtambulisha yeye na mchumba wake. Imagine alikuwa anaombea hapa. Piga zake magoti sometime pale, sometime kule. Mungu, nakataa kuolewa na mtu wa kawaida kawaida. Nakataa. Hamna aliyekuwa anamuelewa. Namsema tu hapa, wewe uombi, ndio maana anakuja watu wa hovyo, anajua anachokifanya, anapanda from afar, very far. Mtu huyu hapa. Hakuna sehemu ya uhakika ambayo ukipanda lazima utavuna kama kwenye ufalme wa Mungu. Trust me. Mashamba ya Ludewa yana mbolea, lakini haizidi mbolea iliyo kwenye ufalme wa Mungu. Narudia tena. Mashamba ya Kyela yana mbolea, lakini mbolea yake haizidi mbolea iliyo kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, chochote. So ukipanda hata mawe mtavuna tu, kwa sababu nimepanda kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu.
Unapanda nini Januari? Geukia jirani yako mwambie, Januari unapanda nini rafiki? Mkodolee macho mwambie, Januari unapanda nini rafiki? Ukiona amekutabasamia maana yake amepanda tabasamu lake. So atavuna nini? Sema kicheko. Siseme kicheko sasa. Ukiona amenuna maana yake amepanda nini? Mnuno. Atavuna nini? Kilio. Kumbuka mara zote mavuno yanakuwa makubwa kuliko mapando. Au mjui? Mavuno yanakuwa makubwa kuliko ulichopanda. So kama amekujibu akiwa na smile, atavuna nini? Kicheko. Kama amekujibu akiwa amenuna, atavuna nini? Kilio. Unachovuna ni kikubwa kuliko ulichopanda. Wangapi wamezaliwa Januari? Wana birthday Januari wangapi? Hatuna. Tuna G peke yake. Hamna Januari hata mmoja hapa. Haya, hamna mbegu. Laiti kungekuwa na mtu mzima, tutamwombea G baadaye. Kungekuwa na mtu mzima hapa tungemtoa, tungemfanya awe sambo kiroho, ningeonyesha namna ya kupanda vitu rohoni. Tungemwombea yeye wote, Mungu amfanikishe kama mbegu yetu. Sawa, Januari tutamwombea yeye afanikiwe. Alafu akifanikiwa na sisi tunafanikiwa. Haleluya.